Lakini wakaamua kuwa wabishi. Hiki ndicho ambacho kimetokea. Tumepata alama moja dhidi ya timu nzuri, timu kongwe.
Sio kubwa.
Hapana, nilishasema as long as tunashiriki ligi moja, Simba hawezi kuwa wakubwa, Yanga hawezi kuwa wakubwa, Azam hawezi kuwa wakubwa, na wote watakuja kwenye huu uwanja. Kwa sio kwa Simba tu niseme, yani sio kwa Simba tu. Nilisema hata Real Madrid na Barcelona wakaungana wakatoa kikosi kimoja wakaja hapa Jamhuri, hawatoki.
Na mechi kachezwa saa 1.
Hata ikiwa saa 10, saa hizi tumesema hata saa 10.
Nilikuona huko na Dr. Mohamed Hamisi anakuzodoa, anasema kwamba leo utake usitake unaachia. Hebu mpe salamu.
Ya nilimwambia kwanza yeye sio hadhi yangu. Nilimwambia mimi Dr.
Nani huyo sio yako?
nani anaitwa?
Mohamed Hamisi.
Dr. Mohamed Hamisi, sio hadhi yangu. Mimi siwezi kuzungumza na shabiki. Mimi nazungumza na mtu ambaye niko naye at least kwenye level ambayo inawezekana. Mimi ni mkurugenzi shehe wa idara ya habari na mawasiliano ya Dodoma Jiji Football. Na naja kubishana na shabiki. Wamlete msemaji wao nitazungumza naye. Yule ndio mtu ameweza kukaa naye meza moja tukazungumza.
Hatumuoni.
Hamwezi kumuona shehe.
Tunamtafuta.
Wanapigana huko ndani nasikia. Nasikia wanapigana kweli kweli.
Ndio maana ndo
Kumbe hujaona, unasikia.
Tuwatetee, yani tuwasaidie watoke salama. Yaani wenyewe kwa wenyewe. Sisi haka tuko zetu huku tunataka kwenda nyumbani sasa.
hebu niambie hii mechi ya leo.
Yeah. Tuna mchezo tarehe nadhani itakuwa tarehe 1 wa FA dhidi ya African Sports. Si timu ya kuibeza kama nilivyosema wakati nazungumza kwenye press dhidi ya mechi ya Simba. African Sports ni wana timu nzuri, kikosi kizuri, kwa hiyo hatuwezi kuwachukulia poa. Yaani sisi nilisema hivi, hata nyie waandishi MCN sijui Klaus nani mkaungana mkaja kucheza na Dodoma Jiji Football Club, beki bado atakuwa Bikoko.
Hey,
Yani Banda atakuwa pale, Agustino Msata golini, Mgole au Alisalim, yani mwana Kibuta katikati, eti acheze sijui na hatupumzishi mtu.
hamna masiara. Hampumzishi.
Na hao hata kama wakitaka kesho saa 2 asubuhi waje, kama hawajaridhika waje saa 2 asubuhi tucheze.
Kipigwe tena.
Sasa utawatania viongozi, utawatania viongozi, wataendelea kugombana mwanzo.
Waje. Hao watajua wenyewe. Mimi si uko mvyondo la kwetu. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanasema kwamba nyie mna watu fulani. Hebu tuambie. Mmelipata hilo?
Sasa hata wao pia wanahusishwa husishwa. Yaani hakuna ambaye kila mtu anahusishwa husishwa.
Na bahali. Wanaona usisho wapi?
Na mimi niliwaambia hivi, kuna propaganda walizieneza eneza kwamba oh, sio wametumwa waje waumize.
Dodoma.
Wachezaji gani wa kuwaumiza? Hakuna wachezaji wa kuwaumiza. Sisi wachezaji wetu ni professional. Tumekuja hapa kucheza mpira, kwa sababu leo namuumiza mchezaji mmoja, kesho mchezaji tunamtaka Dodoma Jiji atakuja, maana yake atakuja wakati ameumia. Kwa hiyo mpira ni kama kanuni zinavyosema, kama slogan inavyosema, fair play, be positive. Ndicho ambacho sisi tumekifanya leo. Tumeonyesha mpira mzuri, tumeonyesha ushindani mzuri. Kwa hiyo niseme hivi, African Sports wanakuja watakufa. Baada ya hapo tunaomba Kiporo na Azam waje watadedi. Ikija sijui mechi ya nani tunakwenda Tanga.
Yule kashinda 5, usimtaje huyo.
Nani?
Oh, tano huko.
Sasa 25 wapi? Si huko.
Samuel.
Kamfunga mwanajeshi.
Hapa Jamhuri. Mimi nazungumza kaka, usilete tuki kama sio tulimfunga JKT.
Ila yule naye kachoka. Mwenyewe.
Tuki waki sijui nini. Waje hapa Jamhuri.
Sawa.
Tutakutana nao.
Ahmed.
Tumeona Uarabu leo katika nyanja zote.
Yeah.
Tumeona chupa zikitupwa uwanjani, tumeona watu wakilala, tumeona kila sababu kwenye yule mchezaji analala.
Yeah.
Ile ilikuwa ina tafsiri gani?
Chupa wametupa wao. Sisi waga hatuna huo utamaduni. Sisi tushafungwa goli 6. Watu unajua wanashindwa kukumbuka. Tushafungwa goli 5. Hatukuwahi kutupa chupa. Unakosa tu, yaani unatoa sare, unatupa chupa. Mimi ambacho ningependa kuwashauri, wakae vizuri, wajipange vizuri, waache kusingizia watu wengine changamoto zao, wacheze mpira. Wakishaendekeza propaganda, sijui katumwa na nani, katumwa na nani, mpira hauchezwi midomoni, mpira hauchezwi kwa kumwambia MCN chukua kifungu hiki wachafue fulani. Mpira hauchezwi. Tulishatoka huko, ndio maana tuko ligi namba 6. Lazima tu behave kama mapro ambao tuko kwenye top 10 ya ligi bora. Tumetoa mpira mbali, ulikuwa hata haupo kwenye ramani, lakini tuko nafasi ya 6. Kwa hiyo tukianza propaganda za kusema kwamba sijui eti nani kamtuma fulani, ni upuuzi upuuzi tu ambao mtu wa mpira, mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye busara hutakiwi kuvi-entertain. Ni utoto na tusivipe airtime.
Asante.